Tulipofika tulipambana sana na lambalamba. Hamkuwataja hapa kwenye maombi, mimi nawakumbusha ili sasa mchungaji muombee lambalamba wapo. Alafu mkoa huu ndio kulikuwa na masuala ya kuchuna ngozi, si ndio? Mkoa huu na makanisa yote tulionayo na madhehebu yote tulionayo, bado imani za kishirikina, imani zile ramli chonganishi bado ni kero kwenye mkoa wetu wa Songwe, bado zipo. Mwaka jana tulikamata mpaka viongozi wa dini, sitaki kulitaja ni dhehebu gani. Anasema mimi ni kiongozi, tena tulikuwa kwenye ibada. Umetoka kwenye ibada umekuja kwenye ibada hii tena, unamtumikia Mungu yupi? Ni ajabu sana. Anasema mimi ni kiongozi, na kweli kuuliza kweli huyo ni kiongozi, yuko ndani. Unamwambia yale mapembe yale, haya shika sasa, yale analia anatetemeka, hawezi kushika. Huku kanisani anasimama madhabahuni anazungumza. Mimi naomba niyaseme na yasema wazi, niko patakatifu hapa. Hilo bado ni kero kwenye mkoa wa Songwe. Tunao wainjilisti, tunao wa mashehe, tunao wa maaskofu, jiiteni vyeo vyote tunao, lakini na lambalamba mjue wapo, tena wanafichwa. Alafu wale watu wanakuja wakati wa mavuno. Saizi saa za kulima huwaoni. Tunazunguka sana vijijini, hawaonekani, wanaonekana wakati wa mavuno. Wewe hukuvuna kwa sababu fulani, wewe mtoto wako alikufa kwa sababu fulani. Na sisi tupo, viongozi wa dini wa Kristo tupo, Waislamu mpo, ushirikina upo. Tunafanyaje hapo? Mimi niwaombe tu viongozi wangu, Mungu awajalie hekima, mfike kila kona ya mkoa huu. Kama ni Qur'ani mkawasambazie watu watoke kwenye hiyo elimu potofu. Kama ni Biblia pelekeni. Ukikwamishwa mahali njoo tuone pale kwamba mimi nimekataliwa kibali cha kwenda kuhubiri. Nasema haya ili kusudi tusije mbele ya hukumu kule hukusema mbona sisi tulikuwa tunazuiwa. Mimi nasema wazi, ukizuiwa njoo nione ofisini. Kama unatambulika na kanisa lako au dhehebu lako limesajiliwa, nenda kahubiri watu watoke kwenye hayo madudu. Tumeelewana?